Karibu tena wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante sana kwa support ambayo mnaendelea kunipea. Niliwaomba msamaha kwa sababu mahala ambapo studio zetu zipo transformer ili explode, kwa hivyo bado haijaweza kuundwa, na mnaelewa kipindi ambapo transformer, mtazamaji wangu, imeweza kuexplode inachukua almost 2 weeks, 1 to 2, ndio Kenya Power waweze kuunda. Ndio maana ninaunda kanda zetu, mtazamaji wangu, kama sipo kwenye studio zetu, ninaomba msamaha kwa hilo. Mtazamaji wangu, Homa Bay imejiandaa kumkaribisha Edwin Sifuna hapo kesho tarehe 16 Agosti. Tayari timu ya Linda Mwananchi imewasili Homa Bay na wananchi wamemuonya gavana wa kaunti ya Homa Bay Mama Gladys Wanga asije akavuruga mikutano ya Sifuna. Kusema ukweli, mtazamaji wangu, sijui ni kitu gani hichi ambacho viongozi hawa wa ODM wanaogopa kuhusu Edwin Sifuna, because I have seen these ODM leaders wailing and lecturing Edwin Sifuna that akifika Homa Bay asijaribu kuzungumza mambo ya one term. And I'm like, kwani Sifuna si Mkenya? And I'm like, kwani Sifuna sio kiongozi? Anapaswa kufika pale auze sera zake, alafu wananchi watachuja waamue ni nani ambaye watasikiliza, ni upande gani huu ambao watapiga kura. Yesterday Riggy G aliweza kutueleza kwamba Gladys Wanga wakishirikiana na Raymond Omolo wameweza kupanga wahuni kushambulia Sifuna. Babu Owino naye akasema kwamba yuko na habari kwamba Gladys Wanga, Peter Kaluma wameweza kupanga wahuni kuja kuvuruga mikutano yao, lakini wananchi wa Homa Bay wamejitokeza na kuhama kutoka upande wa Gladys Wanga, kisha wakajiunga na wananchi mahala ambapo wamesema kwamba watamlinda Sifuna na wakaambia Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Gladys Wanga. Gladys Wanga is like Samia Suluhu Hassan of Tanzania, kwamba asijaribu kuguza Sifuna. Kindly ninakuomba uweze kulike video na ninakuomba uweze kusikiliza hizi kanda.
Heshimiane. Mkikataza Sifuna kukanyaga Homa Bay, na nyinyi musikanyage Kisumu, Nairobi, Mombasa, Wajir, Garissa mpaka Mount Elgon mpaka Kirinyaga kwote huko mlima, hata kwa Wamasai musikanyage, mubaki tu hapo kwenyu.
Nina imani kwamba mtazamaji wangu umeweza kuchukua sekunde yako moja, mbili, tatu ukatazama hizo kanda. Hizo ni sauti za wananchi kutoka ground. Ikiwa video yangu haitaweza kuonekana bora, mtazamaji wangu, leo niko mimi peke yangu ndio na ninajirekodi, kwa hivyo kama haitaonekana vizuri ninaomba msamaha. Mtazamaji wangu, unajua the real opposition now imefika Homa Bay. Hii ya ODM ambayo wamekuwa wakijiita kwamba they are the real opposition, I don't know What kind of opposition they are. Nimepata intelligence information, mtazamaji wangu, ambazo zinaeleza Gladys Wanga wamepanga na viongozi wa ODM, wameprint tisheti za Linda Mwananchi, wanataka wakuje kuzichoma, alafu waseme kwamba wananchi wamekataa mambo ya Sifuna upande wa Homa Bay. I'm just like, kila mwananchi yuko na uhuru wa kupiga siasa, lakini mama Gladys Wanga vituko ambavyo anavifanya upande wa Homa Bay mpaka ameweza kupanga wahuni wakuje kuchoma tisheti za chama cha Sifuna zinashangaza. Vile vile, mtazamaji wangu, hichi chama cha ODM ambacho kiliweza kufukuza Sifuna, kikafukuza Orengo, kikafukuza Babu Owino, kimekuwa ni chama ambacho kimekuwa kikipigania wananchi. They have been speaking on behalf of Kenyans tangia hichi chama cha ODM kilipoundwa 2005 and 6 there. But since then, mtazamaji wangu, hichi chama cha ODM kimegeuka kuwa ni chama ambacho kinatetea William Ruto, kimegeuka kuwa ni chama ambacho kinalinda William Ruto. Sijui kama unanielewa mpaka hapo, mtazamaji wangu. Kimegeuka kuwa chama ambacho kinamtetea William Ruto, chama ambacho kinamlinda William Ruto. Vile vile ukijaribu kuangalia kipindi ambapo Edwin Sifuna walitangaza kwamba watazuru Homa Bay, Gladys Wanga hii wiki nzima amekuwa akicampaign Homa Bay, amekuwa akipita kila eneo la Homa Bay akipopularize chama cha Sifuna Linda Mwananchi bila yeye kujua, because she has been campaigning against Linda Mwananchi katika rallies ambazo amekuwa akisimama. Kwa sababu tusemezane ukweli, Gladys Wanga amezunguka kwa kaunti nzima akisema kwamba kaunti yake ya Homa Bay inapaswa kumpenda William Ruto, haipaswi kuingia upande wa Sifuna. Na wananchi wamejaribu kusikiliza na wengine wakamuuliza Gladys Wanga, "Why are you campaigning against Sifuna?" Because Sifuna anasimamia ule msimamo ambao baba alikuwa nao. But Gladys Wanga yeye anasema kwamba maendeleo ni mengi ambayo William Ruto amempea, amepeleka kwenye ile kaunti ya Homa Bay. Iwapo sasa wananchi watajitokeza waende kwenye mikutano ya Linda Mwananchi, eti watamkasirisha William Ruto. I've been asking myself some questions. Wapenzi watazamaji, these are the questions I have been asking myself. Mama Gladys Wanga anasema tu kwamba amefanya kazi kwenye kaunti yake ya Homa Bay. Mbona kipindi ambapo alisikia kwamba kina Sifuna wanakuja Homa Bay, she has been campaigning against Sifuna. She has been running up and down begging the residents of Homa Bay not to turn in large numbers katika mikutano ya Sifuna. Nimegundua kwamba yaweze ikawa amefanya kazi kidogo, lakini wananchi hawako kwenye msimamo wa kumpigia William Ruto kura. That is the reason as to why wananchi wamemkataa hata Gladys Wanga. As we speak, ile mikutano ambayo Gladys Wanga amekuwa akiandaa Homa Bay, akiruka kutoka hapa akienda pale, inaonyesha wazi kwamba ameogopa kwamba yeye anaweza akawa one term. Ameogopa kwamba Sifuna akikuja pale akiimbisha wananchi one term, she might go home. Kwa hivyo kitu ambacho anakifanya ni kuruka juu hadi chini kuweza kuhakikisha kwamba angalau anajiokoa kisiasa. Kenyans are not stupid kipindi ambapo wanasema William Ruto one term. They have some reasons. If you want me To give you some reasons as to why Kenyans are chanting one term. Number one, President Ruto has not fulfilled all the campaign promises he gave to Kenyans. Like he promised to offer Gen Zs or the young people some jobs. Akaanza kuwadanganya wananchi tu kwamba amewaundia kazi, sijui ni majuu, amewaundia 500,000 online jobs upande wa Marekani, Germany. Zile kazi sijui mahala ambapo William Ruto alimalizia zile kazi, sijui mahala ambapo alizipeleka. President Ruto aliahidi kwamba hataweza kutumia maafisa wake wa polisi kuweza kuwapiga vita viongozi wa upinzani, lakini ukiweza kuangalia polisi wanatumika, mikutano ya upinzani inaharibiwa. Mambo kama hayo ndio yanakasirisha wananchi. Number three, the culture of goonism katika taifa letu la Kenya imekasirisha wananchi kwa sababu kile ambacho President Ruto anapanda sasa hivi katika taifa letu la Kenya wakishirikiana na kina Gladys Wanga, Peter Kaluma kuleta goons, trust me, the culture of goonism is going to chase away the tourists, the investors, is going to make Kenyans to be afraid kufungua hata business. Like now, I'm in Kisii. Yesterday, there are some of the videos and some of the photos that have been circulating online ikionyesha kwamba Kisii County Town ikifika maeneo ya saa 3 maduka yote yamefungwa, hata mahoteli yamefungwa. Town ambayo ilikuwa 24 hour business economy, lakini siku hizi wanafunga saa 3. Kwa nini? The culture of goonism is intimidating investors. That is the reason as to why wananchi wanaimba one term. Hawa kina Gladys Wanga, and I'm telling you this, Gladys Wanga, Peter Kaluma, they are going to make William Ruto one term. Why am I saying so? They are going to make Kenyans to ask themselves, why is Gladys Wanga planting goons to chase Sifuna? Kwani Sifuna ni adui? Sifuna si alipigia Raila Odinga kampeni? Why is she campaigning against Sifuna? Why is she planting goons right now? Wananchi wamegundua kwamba Gladys Wanga anapigia William Ruto kampeni. I don't know what is your take, but the Linda Mwananchi is going to witness something historic on Sunday. And Gladys Wanga and ODM, they are already scared. Sifuna is coming to Homa Bay with Linda Mwananchi, and the real opposition is coming. The party that used to fight for the people is now reduced to protecting William Ruto. I don't know what is your take. May God bless you.